Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-layla libasa wan-nahara nushura walhamdulillahi al-abadu as-sabiqu al-qawiyyu al-khaliq الوفي الصادق الذي لا يبلأ كنع مداحل الناطق ولا يعرب عنه ما تحثن الحواسق فهو حي لا يموت ودائم لا يفوت وملق لا يبول وعدا لا يجول عالم الغيب وعافر الذنوب وكشف القروب وساتر العيوب ذات الأرباب العظيمة وعضعت العظامة لقوته وتوضعت الضلالة البهيمة وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi sayyidi al-anbiya'i wal mursalin Abul Qasim ya Rasulullah. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu vya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena katika vikao hivi vitukufu kabisa, vikao ambavyo ni adhimu sana kwa yule atakayekuwa anasikiliza vikao hivi na atakayekuwa anafuatilia vikao hivi. Tunajua kwamba kuna vikao vingi vipo mwanadamu anaweza akafuatilia. Kuna vikao mbalimbali vya kidunia, kuna vikao mbalimbali ambavyo havikuwa na msingi mtu kuvifuatilia, lakini watu wanavifuatilia. Lakini yule ambaye asema mimi naviacha vikao hivi vya lahwi, vya shahawa, vikao vya matamanio, vikao vibaya, na kwenda katika kikao kama hichi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ile jaza ya kheri kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni siku ya ndoto, au leo ni siku ya kutafsiri ndoto za aina mbalimbali. Binadamu anapolala lazima anaota, na ndoto zina bishara, ndoto zina tafsiri. Lazima unapolala usiku, unapoota ndoto yako umpatie mtu ambaye ana elimu, ana uwezo kujua kutafsiri ndoto ile, akakupa bishara maalum kwamba ndoto yako umeota labda ina maana kadhaa, ina wasifu kadhaa, ina maana kadhaa. Na ndio maana Mtume akasema kwamba mitume amemaliza, wabakia almubasharat, wamebakia watu wenye kutoa bishara. Kwa hiyo bishara kama hizi zipo hata zamani zilitokea, si kama labda wafasiri wa ndoto wa sasa hivi labda ndo kwanza wameanza wao. Hata mitume walifasiri ndoto. Nabii Yusuf tunaangalia, Nabii Ibrahim walifasiri ndoto, Nabii Yaqub alifasiri ndoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo manabii wa zamani vilikuja na vikapita. Hata Mtume Muhammad na vile vile ndoto yake ilifasiriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndoto unatakiwa wewe muotaji lazima upate fasiri ya aina mbalimbali. Na leo nitakwenda kuielezea ndoto ya mtu kuota amerudi shule, au mtu kuota yuko skuli. Yani mtu kuota kwamba amemaliza shule, labda amemaliza chuo au amemaliza sekondari au amemaliza labda shule ya msingi, lakini akajikuta ndani ya ndoto anaota ndoto zile zinamrudia rudia, anaota ndoto zile kwamba labda anaota bado yuko labda sekondari, labda yeye yuko chuo, anaota labda yuko primary, lakini yeye yuko chuo. Kwa hiyo lazima ajue tafsiri yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zina maana gani. Haimaanishi kwamba kila unachokiota kwamba ukiache tu useme ndo ndoto tu. Lazima ujue tafsiri, hasa kwa wewe ambaye labda unasoma au ushamaliza kusoma, labda miaka ya nyuma umemaliza kusoma, sasa hivi una maisha yako, labda una familia yako, lakini ndoto hizi zinajirudia kwamba wewe uko shule. Tafsiri yake nini? Biidhnillahi tabaraka wa taala. Lazima mtu kwanza ajue anna ya'lam anna jamii ma yara fi lmanami ala kismaini. Lazima mtu ajue ndoto zimegawika maeneo mawili, kama anavyosema qasmu min Allah, kuna ndoto za Mwenyezi Mungu, wa qasmun min ashaitani, kuna ndoto za mashetani. Kwa hiyo leo tutakwenda kuelezea hizi ndoto zina maana yake kwa mtu ambaye anaota labda usiku labda anaota habari za shule, au anaota mambo kwamba yuko shule anasoma, au ndo kwanza anaingia darasani, au ndo kwanza labda anajiona kwamba yupo katika ile hali ambayo anayo ya kuweza kuvaa zile nguo za shule. Na zinafahamika nguo za shule za primary zinajulikana, sekondari kila nguo ina rangi yake. Lakini labda mtu akiota tu kwamba yuko katika lile darasa ambalo analoliota sana na kashamaliza shule miaka mingi, je, ina maana gani? Kwanza lazima mtu ajue anna yaslu raqib alilmi yasaba alharqu, kwamba lazima hizi ndoto za elimu Au ndoto za mtu ambaye ameota labda yuko katika elimu, asaba minhu min alqurui rakiban, ni ndoto ambazo zinakwenda kumnyanyua na zinakwenda kumdondosha katika elimu yake. Rakiban wa zar'i lahu maadhuni, ni ndoto ambazo zinakwenda kunyanyua elimu yake na ndoto ambazo zinakwenda kumwelekea kumshusha elimu yake au kumpanulia ile elimu ambayo atakuwa ameiota. Wa ma'u nasa minhum min arruqui raqiban, na watu wengi sana ambao wamesoma shule au wamemaliza shule au wako shule, wanapoota hivi ndoto zinapojirudia rudia ndani ya usingizi wao, basi fil qiyami rakiban kanu fi harbi au alqatli nasru in kana raa ala alfaraidha, basi ajue kwamba ndoto hizo zinaweza kuwa mbaya, zinaweza kuwa nzuri, au zikampa bayana katika ile elimu yake ambayo anayoiota katika hali ambayo ataota. Si kila mtu ataota labda yuko nani darasa la pili au darasa la tatu au darasa la nne. Kuna mwingine ataota yeye yuko chuo tu, ataota mwingine yuko sekondari tu, ataota lakini yuko nje ya nchi anasoma tu. Ina maana zile ndoto zinakuwa zinatofautiana. Kwa mimi nitazichambua zile ndoto moja kuanzia shule ya msingi, tutakwenda sekondari, tutakwenda mpaka elimu ya chuo, ili mradi ukiota ndoto hizi ujue bayana yake nini, na uweze kuomba dua na uweze kufanya mambo yako vizuri na ukapata bishara kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. An yastul ala hadhihi tati ala saimin ala dhallati alfaraina. Tunakwenda katika kuiangalia ndoto ya mtu ambaye labda tayari yuko katika shule ya msingi, au mtu akiota yuko shule ya msingi, lakini shule ya msingi ile ameshaipita, yani ameota, anaota sana yuko darasa la chini kabisa shule ya msingi, lakini ashasogea sekondari. Maana yake nini? Anasema dallat ala safari aljamaa walqasru yadullu alayhi min hailin tadullu itahi aladbari. Mtu huyu ataweza kuwa kwamba anasoma ile sekondari, lakini yale masomo huwa hayaingii ingii vizuri, au atakuwa ni mtu wa kusahau sahau yale masomo, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda akiota kwamba yuko chini, yuko darasa la chini, kashavuka sekondari pale, basi atakuwa katika masomo yake kuna vitu vinapungua pungua, yani kuna vitu vinamtoka toka, basi lazima azidishe ile kusoma sana, azidishe bidii ya kusoma sana, kwa sababu ile ndoto itakuwa sio ndoto nzuri, kwa sababu inamrudisha chini, kwamba anahisi kwamba bado yupo katika darasa la chini kabisa, na yeye ametoka pale katika elimu ya msingi amekwenda katika elimu iliyokuwa kidogo ya kati, elimu ya sekondari. Kwa hiyo lazima ajitahidi katika kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pengine kuna matatizo, kuna watu labda kuna uadui, labda kuna watu hawataki afanikiwe kusoma, kwa hiyo au kuna shetani, lakini yule shetani anataka amrudishe katika ile hali ambayo hawezi kufikia malengo yake. Kwa hiyo ndio maana anamrudisha chini, yani anaota yeye kwamba ile elimu yake ya sekondari haoti ile sekondari pale pale, anaota darasa la pili, darasa la kwanza, darasa la tatu, anajiona bado amevaa fomu zile za elimu ile ya msingi. Kwa hiyo akiona hivi basi ajue dallat ala adbari wa hail yadullu ala itai aladbar, kwamba lazima akae afikirie kwamba hii ndoto si ya kawaida, lazima azidishe bidii katika ile klasi au lile darasa ambalo kafikia, ikiwa kafikia katika elimu ile. Lakini wa imma in kana fihi mashkulata aludhuwa yadullu ala fahshi alazmi, lakini ikiwa mtu yule labda hasomi ile elimu ya sekondari, lakini amemaliza sekondari, amemaliza chuo, lakini bado anaota yuko elimu ya msingi. Kuna watu leo watu wazima wana miaka 40, wana miaka 50, wana miaka 60, wako katika familia, wana wajukuu, lakini anaota yuko katika elimu ya sekondari, anajiona yuko darasani, kavaa nguo za msingi, anasoma A, E, I, O, U. Maana yake nini? Anasema mtu huyu innal manami lahu jahra, usingizi wake huu umekuwa katika aina hii, ila albadai wa imamata arruqui wa alayhi taati min marabai safar. Basi mtu huyu anaweza akapata safari, safari ile ikamsababishia kupata neema, neema ya mazao au neema ya mali. Yani ukiota wewe mtu mzima sasa hivi hapo, labda unaota uko elimu ya msingi, uko bado unasoma elimu ya msingi ya darasa la saba, lakini ushapita huko, ushamaliza miaka mingi, karne zimepita, labda miaka ya 60 70 huko ushamaliza, basi jua wewe utafanikiwa katika safari yako ambayo umeiandaa. Kama umeandaa safari ya kutoka mkoa, umeandaa safari ya kwenda katika nchi mbalimbali, umeandaa safari fulani, basi safari yako itakuwa ni adami dakai wal hafdhi, safari yako itahifadhika na wala hutopata tabu katika ile safari. Kwa sababu gani? Umeota ndo kwanza unaanza Elimu na ushapitia vikwazo. Kwa hiyo ina maana kama kuna vikwazo vya juu, vikwazo vya secondary, vikwazo vya chuo kikuu, vikwazo ushamaliza vyote kabisa, ushavipita na unaona bado uko chini kabisa, basi wewe utapita katika mtihani ambao Mungu labda amekuwekea, basi mtihani ule utanyoka kabisa na safari yako ya mafanikio itakuwa ni bora zaidi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani utakuwa ni mtu ambaye huna shida. Ukiota mtu mzima umemaliza shule ya secondary, umemaliza chuo miaka mingi, lakini bado unaota uko darasani, basi safari yako ya maisha itakuwa ni nzuri kabisa, na ujue kama utapata mafanikio makubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa min alahkami biljawzi wa anhu almal, lakini vile vile mtu huyu atakayeota yuko elimu ya msingi na amemaliza, wajahaudhi almal, anaweza kupata mali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, kwa sababu kuna vizingiti hapo vya secondary, vizingiti vya chuo kikuu atakuwa amevivuka, ndio maana anaota yuko pale pale elimu ya msingi. Kwa hiyo ndoto hii ikiwa anaota sana mtu ambaye ameota amevaa nguo za elimu ya msingi na yuko darasani anasoma na mwalimu wako, basi anaweza kuwa mwalimu yule yule wa miaka ile ile ambaye unamkumbuka, mwalimu fulani, ticha fulani maarufu, alikuwa ana mambo yake fulani, unaota wewe, lakini ushamaliza kusoma, ushamaliza, ujue hapo na maisha yako mengine, ushakuwa mtu mzima, labda una familia, una wajukuu, basi ujue kwamba safari yako ya maisha itaweza kufanikiwa katika hali iliyokuwa nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Wasimaka ila kunta min indi lkhaliq. Lakini vile vile mtu akiota elimu ya msingi ataweza kupendwa na viumbe, kupendwa na watu ni sababu ya kupendwa na watu. Yani mtu, kuna watu wanasema ah, shekhe, mimi naota sana niko elimu ya msingi na mimi nishapita huko. Hapana, kumbe hujui tafsiri kwamba utapendwa na watu, watu watakupenda mno, watu watakufanya wewe ni mtu ambaye labda wanakutegemea katika aina mbalimbali. Walhafdh wanasabi wa qadai dini walahtidai, na nasabu yako itakuwa inakuweka karibu, kwa sababu ni mtu ambaye labda utakuwa una nuru ambayo nuru ile imekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu ambao wanaota elimu ya msingi hivyo ni vitu vyao vizuri. Lakini hiyo hiyo elimu ya msingi, wa ulul asghari, anaweza mtu kuota elimu ya msingi ghulul asghari, ametoka elimu ya msingi lakini akasogea mbele, lakini akaja katika elimu ya labda ya secondary, kwamba mtu anaota tu yuko secondary, anaota yuko form 4, form 1, form 2, form 3, form 6, anajiona katika ndoto yuko vile, lakini ameshavuka pale, yeye yuko chuo kikuu, lakini anaota yuko pale pale katikati. Anasema shekhe, alayhi fa'ala almanami ila tufiku alfasiq, basi ajue mtu huyu tufiku alfasiq anaweza akapita katika njia bora, akapita katika safari yake bora, safari ile walwazni, ingawa itakuwa ina huzuni na vikwazo. Yani ukiota wewe uko secondary lakini ushapita pale, yani ushaingia, unasema O level, ushapita, ushaingia katika chuo kikuu, basi ile safari yako unayokwenda mbele, yani safari yako ya chuo itakuwa ina vikwazo mbalimbali, kwa sababu vikwazo vile, ile kuona tu kwamba uko katikati pale, ina maana umetoka chini ya msingi alafu uko katikati pana vikwazo na viota, alafu unaota uko chuo kikuu, ina maana pale katikati inakuwa alwazni, tunaita kitaalamu ndoto alwazni, kwamba wewe uko katikati. Kwa hiyo safari yako ya juu itakuwa ina misukosuko, itakuwa ina vitu vingine vya mitihani mitihani, utasoma kwa shida shida ikiwa unaota hivi. Lakini kama uko chuo kikuu lakini unaota uko secondary, utahisi safari yako ya elimu ya chuo kikuu itakuwa ina shida shida kidogo. Walwazni ala dullu ala dhuhuri ayatul ghamma. Kwa hiyo ujitahidi sana ili upate ghayatul ghamma, uchambuzi wa lile jambo ambalo linalokuwa linakuja katika hali ya kila siku, katika dua ya kuomba au katika swala au katika elimu yako, zidisha elimu, swali sana, soma sana, ili mradi kwamba kile kikwazo ambacho unachokiota ndani ya ndoto kisije kikakuletea madhara baadaye katika elimu yako, sababu haiwezekani wewe mwanafunzi bado, lakini unaota wewe uko secondary tu na walimu wa secondary tu na wewe uko chuo, ukasema hii ndoto shekhe ni ya kawaida. Si ya kawaida, ina mambo makubwa kabisa. Walwaznu kama nilivyosema, walhaufu, na ni ndoto ambayo ya hofu, yadhulu ala alafati wanifaqi. Ndoto ile itakuletea wanafiki au itakuletea watu wabaya. Kuna watu wanafiki, kuna watu wabaya, kuna watu hawapendi ufanikiwe katika maisha yako, kuna watu hawapendi usome, kuna watu hawataki ufanikiwe upate elimu, lakini bado watakuletea unafiki katika hali mbalimbali mbali, ambayo hali ile itasababisha wewe kuanguka katika elimu yako ambayo ya juu kabisa unaifuatilia katika hali yako ya maisha. Lakini vile vile kuna watu ambao wanaota wako secondary lakini hawako chuo kikuu, yani washamaliza elimu ya chuo kikuu washamaliza, lakini mtu anaota yuko secondary.
Wa ala al-amani min al-khawfi wa lam yakun ala ma'rufan, basi mtu huyu anakuwa sharqatu ala khazaini al-ardhi, ataweza kumiliki khazaini al-ardhi, vitu vya ardhini. Mtu akiota labda yuko katika elimu ya secondary, lakini yeye hayuko chuo kikuu au hasomi secondary, lakini anaota yuko secondary, basi atakuwa ni khazainul ardhi, atakuwa ni mtu ambaye mwenye kupewa ufunguo wa ardhi. Nikisema ufunguo wa ardhi, atakabidhiwa labda duka, atakabidhiwa labda ofisi, atakabidhiwa labda sehemu ya biashara, atakabidhiwa labda mali, yani khazainul ardhi, yani vitu vyote vya ardhi ambavyo vilivyokuwa vina manufaa anaweza akapewa yeye yule mtu ambaye anaota yuko katika elimu ya secondary, lakini ikawa kamaliza secondary miaka mingi sana wala hana habari hiyo. Lakini jambo la pili anasema mtu huyu wa'ada kujal'a duna ghairi man faqala li shay'in aida, lakini mtu huyu atakuwa ana mafanikio ambayo yatasababishwa ya kupelekwa kwa sababu ya watu maalum. Yani mafanikio yake yataletwa na watu maalum. Kuna kundi litakuja litamfuata, au kuna watu watamfuata labda, au kuna vigezo fulani vitakuwa kwake ni vizuri, kwa atasababisha mtu yule aweze kufanikiwa katika aina mbalimbali. Lakini tujue mtu huyu kwamba anaota elimu ya secondary tu, hajasoma secondary wala hajasoma chuo, kaishia hapo hapo secondary, anaota yuko secondary tu. Lakini au atubun masjuna, mtu huyu atakuwa kama ni mtu aliyekuwa amefunguliwa. Yani wewe ukiota secondary unakuwa mtu ambaye utafunguliwa katika elimu yako, umetoka elimu ya chini umekuja elimu ya kati, kwa ni mtu ambaye utafunguliwa. Ingawa kuna watu wengine wanaota elimu ya secondary washamaliza miaka mingi sana. Mtu anasema shehe, mimi naota lakini niko kama niko form 1, niko form 2, niko form 3, niko form 4, inakuwaje? Masjunatun adbi, wewe utafunguliwa katika hali ambayo umekwama kiuchumi na umekwama kimaisha biidhnillah tabaraka taala. Walfusufu alayhi dallat ala hadithi tadhawada al-amraa mimman yatawakkal ila bihi nasi. Lakini watu wengi ambao watakuja kwako, watakuja kwako kutafuta elimu, watakuja kwako kutafuta kusoma, watakuja kwako kutafuta ujuzi. Ina maana kuna watu ambao wamemaliza secondary lakini wanaota sana, wako darasani labda wanafundisha, basi kuna watu watakuja kwako kutaka uwape elimu na kile ambacho unacho wewe basi uwafundishe, na kitawapa manufaa makubwa, hasa wale utakaowafundisha wewe. Hakitokupa manufaa, lakini wale watakaokuja kwako kuwafundisha ile elimu uliyoisoma basi itawapa manufaa, watakuwa mawaziri, watakuwa watu wakubwa, watakuwa watu wa aina mbalimbali, lakini wewe hakitokupa manufaa. Subhanallah. Kwa hiyo lazima watu wajue hizi ndoto za elimu zinakuwa unaporudi shule kuna maana gani, ili mradi watu wajue wale ambao wanasoma na wasiosoma, na wale watu ambao wameacha kusoma miaka mingi lakini wanaota ndoto hizi, wanitafute kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili mradi tuweze kuwatafsiria ndoto hizi na waweze kujua jinsi gani wanakabiliana ikiwa katika ule uadui labda wameletewa, labda katika vikwazo ambavyo wanavipata katika elimu zao, labda katika yale mambo waliopitia kule shule na mitihani mbalimbali, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali hii, ili mradi tumuombe Allah awajalie waweze kufanikiwa katika kile ambacho wanachotaka kukifanya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istiqfai ala ma hadha ala yajma'una fi mahadhuruna bihi yadayhi. Lakini kuna mtu yeye amevuka elimu ya msingi, amevuka elimu ya secondary, yuko chuo kikuu sasa anasoma, ana PhD, anasomea degree ya kwanza, anasomea, kavuka vile vikwazo vya chini, yuko juu. Walghaibu fil manami tula raba, basi mtu huyu akiota sana yuko chuoni, yani anaota sana yeye yuko chuo kikuu, lakini anaota yuko chuo kweli, anaota yuko chuo kweli. Basi ala hadha, kwa jambo hili, wa huwa athabahu raqa'a wa man yadha bihi masaba iraj'a ila malihi min dhahabin, basi mtu huyu ataweza kufanikiwa na atasoma vizuri, lakini kuna jambo atakuwa kwake liko karibu sana. Jambo gani? Jambo kubwa hivi. Kwa hiyo mtu huyu wa fi musafirina albihar, atakuwa yeye ni msafiri katika kutumia bahari. Nikisema kutumia bahari, ukiota we sana sana huko katika chuo kikuu unasoma elimu ya juu kabisa, basi we ni msafiri katika kutumia bahari. Nikisema kutumia bahari, kuna boti, kutumia bahari kuna kusafiri katika miji mbalimbali, kutumia bahari kuna maeneo mbalimbali. Dalilu nailatal muradda min asfarihim najah, na ile safari yake ambayo atakuwa anaiendea basi atakuwa ni safari ya kufanikiwa. Yani mtu akiota yuko chuo kikuu sana. Kuna watu leo wamemaliza secondary lakini wanaota sana wako chuo kikuu na hawajafikia chuo kikuu, basi ajue safari yake ataweza kufanikiwa kwa uwezo wa Allah. Na kuna mtu labda hajasoma chuo kikuu lakini anahisi anaota yupo chuo kikuu, basi musafiruna albihar, ataweza kuwa ni msafiri wa bahari, wanajatun, na mwenye kufanikiwa katika ile bahari ambayo ameiona, au markabin, au kipando chochote. Nikisema kipando, markabu hapa iliyokusudiwa Labda ndege, anaweza kuwa msafiri wa ndege, anaweza kuwa msafiri wa kutumia basi, anaweza kuwa msafiri labda kutumia vipando vingine vya aina mbalimbali, lakini ili mradi kwamba mtu huyu najatun ataweza kufanikiwa min haisu wasilatu safina. Lakini uzuri zaidi mtu huyu atafanikiwa zaidi pale atakapoondoka na usafiri wa kutumia jahazi. Waqila dharbi nasa ala mahani, lakini vile vile kwamba yale mambo ambayo amekuwa ameyaona ndani ya ndoto minadurus katika elimu yake, na ala neema, yataweza kupata neema. Kwa hiyo kama anasoma chuo kikuu labda au kama hajasoma, basi wallahi lazim kama anaona kila siku anaota yupo chuo kikuu, basi atapata ile neema, neema ya Allah subhanahu wa ta'ala itamjia. Yukhtaba sultana ratibun alayhi, kwamba ule ucheo au ile nafasi nzuri au ile elimu bora, basi kwa uwezo wa Allah ataweza kuipata. Illa yakun yakul athariha, lakini elimu ile itakuwa haina athari kwake, kwa sababu kila anapoota yupo darasani. Kila unapoota wewe uko darasani unasoma. Basi anasema shekhe, ridha Allah, Mwenyezi Mungu ameridhia, mimma habba bihi alazmi maslubuhi, kwa yale ambayo unayatafuta katika hali yako ya maisha. Kwa ukiota wewe, unajua kuna watu wanapenda elimu sana na elimu ndio ipenda, lakini mtu anaona mpaka kilala yuko darasani, basi matlubu Allah qanaa, basi Mwenyezi Mungu ameridhia jambo lale, faqadha falabaka ruya, basi ndoto ile ndo maana anaipa upana kabisa, unaota kwa raha kabisa, unaota uko na mwalimu wako anakufundisha, unaota unasoma katika aina mbalimbali. Wa imma laqaa al-amri mabalagha, lakini unaweza kuota uko chuo kikuu lakini amri ikachange. Unaweza kuota ushamaliza chuo kikuu. Hapa namzungumzia mtu ambaye amemaliza miaka mingi chuo kikuu, amesoma, amemaliza PhD yake, master yake miaka mingi sana, lakini akawa anajirudia ndani ya ndoto, anaota kwamba bado yuko anasomeshwa na profesa, yuko anasomeshwa katika chuo. Kwa sababu mtu huyu fatadalla tilka al-ayami sakati nasi, tunajua siku zake nyingi zimepita ambazo alikuwa akisomeshwa darasani, miaka mingi imepita, lakini fil manami rafa'ata lilmusabbuna, lakini ndani ya ndoto anajiona kwamba bado yuko darasani tena. Wa wilayati alama, kwamba anaona kwamba anasoma masomo yale yale alikuwa anasoma. Min talib huwa ahlul wilaya na haliha wal arzaqin fa'ilin, basi mtu huyu alhayatiki, maisha yake salbun nuqsin bin dini, anaweza akapata nuksi. Ukiwa umemaliza miaka mingi sana elimu ya juu, miaka mingi, alafu ukawa unaota bado unasoma elimu ya juu, basi jue kuna nuksi ambayo inakuingia katika hali yako ya maisha. Walisalbi lam yabta ilayhi alazim, na hii nuksi itakuja katika njia miale, njia mbalimbali, yani utajiona mambo yako hayendi na ushamaliza ile elimu, lakini unajiona wewe uko pale pale unasoma. Wa huwa min ad-dini yusari'una fil bihar, ndio maana ukasema kwamba mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye kama kakaa kama bahari, au salba din alkhairi, anatakiwa apate khairi, lakini khairi inakuwa imeondoka, kwa sababu kila unapoota uko chuo na ushamaliza miaka mingi sana, basi nuksi inakuwa inakuja. Rafa'atu ilayhi fasadaha, kwamba kuna watu labda itakuwa labda wanakufanyia ufisadi au wanakufanyia nuksi au wanakutupia majini au wanakufanyia balaa mbalimbali. Athara dhaira, zile ni athari za wazi. Yani ukiota wewe uko chuo kikuu unasoma la ushamaliza miaka mingi sana, basi zile ni athara za wazi. Lilkhuruji ala damin min talbi almusaiba fa innahu yadulu alayhi alishu, basi mtu huyu anatakiwa alishu katika maisha yake mutahaiban min kulli musakinan ala alarqami, aangalie rakam zake za mwili wake zikoje sawa sawa, aangalie maisha yake yako sawa sawa, angalie je, anacho amemaliza kusoma labda aseme ashaajiriwa, lakini katika ile ajira yake, katika ile mamlaka ambayo yupo, katika ile sehemu ambayo anafanya kazi, je, yuko sawa sawa? Hakumbani na vikwazo vya nuksi, hakumbani na watu ambao wanamfanyia ubaya ubaya hivi. Angalie kwamba je, watu wanapandishwa vyeo, lakini yeye mbona yuko pale pale? Yani kuna vitu ambavyo atizame vitakuwa haviko sawa, ikiwa lakini ataota amerudi chuo kikuu, ataota amerudi tena na amemaliza pengine miaka ya 80, miaka ya 90, amemaliza zamani kabisa, ashamaliza PhD, kashaika mikono tayari, lakini bado anaota kwamba yuko darasani, na ndoto hii iwe inajirudia rudia, au hizi ndoto za shule huwe zinajirudia rudia, isiwe unaota leo tu umevaa form za sekondari, kesho umevaa form za chuo, lakini ukaona huoti tena miaka 5. Iwe ndoto zinajirudia rudia katika hali isiyokuwa kawaida. Lakini vile vile asadai sunduqiha, kuna mtu anaweza akawa hasomi yeye, hakusoma darasa la kwanza wala hakusoma darasa la kati wala darasa la juu, yani hajasoma elimu ya msingi, hajasoma elimu ya sekondari, hajasoma elimu ya chuo kikuu, lakini akaona ndani ya usingizi kwamba anaota yupo elimu anasoma, au yupo shule anasoma. Batilan mukhtalifan wal i'daru al-insan, mtu huyu Anaota kwamba hajasoma yeye, lakini anaota yuko shule, basi ajue gharatan hasni alwajhi, uso wake unaweza ukapata neema ya kutoa nuru ala Allahi bilbatil, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka ampe nuru iliyokuwa ya kumpa mwenyewe, sababu nuru ya duniani kuna nuru ya elimu, duniani kuna nuru ya kusoma na kutafuta elimu ukaweza kusaidia watu, lakini huu hakupata labda kwa mitihani. Kuna wengine hawakusoma labda kutokana na wazee wao, kuna wengine labda shida za kuweza kulipia ada, kuna wengine labda na dhamani ilikuwa kidogo elimu shida. Sasa hivi tunashukuru serikali yetu imeweka elimu bure, ina maana sasa hivi kutakuwa watu wanasoma, naamini kwa sababu serikali imeweka elimu bure, kwa kila mtu ataingia kusoma biidhnillah taala. Lakini dhamani labda ilikuwa mitihani mbalimbali, lakini sasa je, hamilat libnaniha, kwa nini wewe uko shule na hujasoma? Ina maana hapa kuna dalili, famakala halqu ala dhamatan duna Allah taala yadhkabu ala Allah, ujue kwamba ile ni neema ambayo Mwenyezi Mungu amekuletea na anakufundisha vitu ndani ya ndoto. Vitu vile unaweza hata yule ambaye anasoma ukaweza kumpa bishara, ukaweza kumuonesha. Kuna watu leo unakwenda mtu hajasoma lakini ana maarifa makubwa. Hawa tunawaita watu wenye maarifa, hawajasoma lakini wana maarifa makubwa kabisa, wana maarifa makali. Mimma taqarraba ila Allah bibadatan, kwa sababu wanajikaribisha kwa Allah na Allah amepokea yale makaribisho yao. Kwa hiyo anawaletea sasa zile ndoto za kuweza kwamba hawajasoma lakini wanapewa ndoto nzuri. Tuangalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anaitwa Nabiyul Ummi. Mtume alikuwa hajasoma, lakini tuangalie alivyokuwa anaisoma Qur'ani, amehifadhi Qur'ani, anazungumza maneno ya Mungu, na alikuwa nabiyul ummiyin, walladhi ba'atha fil nabiyul ummiyin, kwamba aliyeletwa na Mwenyezi Mungu mtume ambaye hajui kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, anaambiwa soma kwa jina la Mola wako, akasema ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Mtume alikuwa hajasoma hata darasa moja, lakini Mwenyezi Mungu alimfundisha elimu kupitia Jibril, alikuwa ni mwalimu wake, akamfundisha. Mwenyezi Mungu anasema allamahu shadidul quwa, tulimfundisha, alimfundisha Jibril, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa thumma nada fatadalla faqana qaba qausaini au adna. Alikuwa akifundishwa na Jibril Mtume Muhammad wahi na vitu vingine. Kwa hiyo na wewe ndani ya ndoto unafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ambaye hajasoma shule, vile anavyofundishwa ndani ya ndoto avihifadhi, kwa sababu tayari analetewa ndoto na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mutaharrikan min adhima ila idari mutaharrakatin baraaka baraha, kwamba kama kuna jambo lilikuwa kubwa hakulielewa, basi ndani ya ndoto anasomeshwa. Kuna watu wanasomeshwa ndani ya usingizi. Kuna watu leo wakikaa katika usingizi wanasomeshwa baadhi ya vitu, wanasomeshwa baadhi ya mambo, wanasomeshwa utaalamu, wanachukua hichi, kuchukua waya huu, ukichukua waya huu, ukiamka asubuhi ukichanganya itakuja kitu fulani. Na kweli unakuta mtu hajasoma lakini anaunda kitu mpaka taifa linakishangaa. Naelewana vizuri, anaunda labda mashine mpaka watu wanashangaa kwa sababu ya ile power ambayo Allah alimpa, na pengine ndoto zake akilala analetewa ndoto za kutengeneza vitu mbalimbali, ndoto za elimu mbalimbali, na Mwenyezi Mungu anamjaza uwezo. Kwa hiyo mtu kama huyu vile vile naye ana nafasi ya kuweza kutimiza malengo yake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba haya ni mambo makubwa ambayo watu wanahitaji wayajue, na wewe ambaye unaitaka kujua mambo haya, basi nitafute kwa namba yangu. Iwe mwanafunzi unasoma, iwe labda wewe umemaliza chuo, umemaliza elimu yote ile, lakini unaota ndoto hizi mara kwa mara, na maana yake kwamba wakati mwingine ndoto hizi zinaweza kuwa ni adui, zinaweza kuwa ni shetani, zinaweza kuwa ni hasadi, inaweza kuwa ni bishara mbaya katika elimu yako ambayo unasoma, au ushamaliza labda miaka mingi, lakini huenda ikawa ni bishara ambayo iliyokuwa si ya kawaida, ikakuletea mitihani katika aina mbalimbali. Wa baada dhannamaha ala hadha alilmi, lakini mtu ambaye atakuwa anapenda kufuatilia elimu, kuna watu ambao wanaota wako darasani, mtu anaota labda yuko chuo hichi anasoma, anaota labda katoka usingizini kaenda katika chuo hichi anasoma, wa muathara lahwa nafsahu, lakini anataka athari, yani kila ana hamu ya kujua kusoma, ana hamu ya kuwa darasani, na ndio maana anaota sana yuko shule mbalimbali, lakini rathiban fakana adhammin daim, lakini hafahamu anachosomeshwa. Nieleweka vizuri leo kwamba mtu ana hamu, anaota usiku labda yuko madarasani, anaota usiku labda anasoma sekondari, anaota usiku labda yuko chuo, anaota usiku yuko katika shule ya msingi, lakini akiamka asubuhi akaenda shule haelewi kitu, na anapenda ndoto zinamjia za masomo, na usiku somo lile akalisoma usiku ndani ya ndoto akalielewa, akaamka asubuhi hamna kitu, kafungwa. Huyu ni mtu wa aina gani? Yatakaraba, mtu kama huyu anasema shehi kwamba Al-ahadi al-kalam, huyu ni mtu wa al-ahadi al-kalam, kwamba anaahidiwa maneno lakini maneno yasiyotimia katika ndoto. Waqana kashafai al-hayati ibadhi, basi mtu kama huyu anatakiwa afanyiwe dua inaitwa kashabati al-ibadhi wa duhulu ala amali bi ba'd ar-ra'si, na kichwa chake kiweze kuingizwa kimiminiwe baadhi ar-ra'si, baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vinatoka ndani ya kichwa chake viingizwe katika kwa nguvu ya dua hii. Ina maana huyu mtu tunazungumzia mtu ambaye ana ufahamu mdogo kabisa, lakini usiku anaota ndoto kwamba anaelewa vizuri masomo. Kwa mtu kama huyu afanyiwe kisomo, afanyiwe dua, ili mradi kurudisha katika ile elimu ambayo anaiota usingizini, lakini haingii katika hali ya kawaida. Wa min duhuli alayhi, la katika kuingizwa kwake elimu, faqala tilawatahu, basi mtu atasomewa wa idha waqa'a alqawl alayhim akhrajna lahum dabatin min al-ardi tukallimuhum. Hii ni aya katika sura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Naml. Hii Suratul Naml asomewe mtoto huyu au asomewe mja huyu kwa kuweza kufanyiwa ndani ya kichwa chake, yani kichwa chake kizuie kama hivi, vidole vyako viwili, vidole vyake viwili awekewe hapa mtoto huyu asiyefahamu shule, asiyekuwa naota ndoto anasoma lakini haelewi kiamka asubuhi. Hata wewe kama unasomeshwa labda ushamaliza mtu mzima wewe, labda unasomea kitu fulani, lakini unaota kitu kile umekielewa usiku, lakini unaamka asubuhi ukijui, basi lazima uwekewe mikono miwili hivi, alafu isome Allah aya hii, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatun min al-ardi tukallimuhum wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatin min al-ardi tukallimuhum. Suratul Naml, usomee Suratul Naml hii hata mara 127, ili mradi kuingiza, wanasema takalibu nafsia amali ndoto yasiweze kugeuka yakabadilika katika njia ambayo isiyokuwa ya kawaida.
Ya dukhuli.
Wa amma ilmun fa innahu yataraba maasiyati, lakini vile vile ikiwa mtu huyu anaona usiku anaelewa, anasomeshwa na mwalimu ndani ya ndoto anafahamu, lakini akifika darasani haelewi kabisa. Yani kuna watu wanaona wanasoma, lakini darasani akiingia haelewi kinachosomeshwa. Basi mtu kama huyu asomewe aya katika Suratul Anbiya. Asomea gani? La tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii, ile la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii, asomee ndani ya maji, chukulie glasi ya maji isomewe walau mara 100, alafu anywe mtu kama yule, mtu ambaye hafahamu, ufahamu wake mdogo, alafu itafute lozi tunda aweze kutafuna kwa uwezo Allah, atumie na maziwa kwa uwezo Allah, kwa sababu huyu ni mtu ambaye musibu insan, ina maana katika elimu yake kuna vitu vinamsibu haelewi, na usiku anaota anaelewa, lakini asubuhi haelewi elewi. Fahuma min ara dhaifun fahuwa dhalika sadda dhalika, ule udhaifu wake ambao unauona ndani ya usiku unakuwa ni mkubwa, lakini akifika asubuhi haelewi, darasani haelewi, shule haelewi, chuo haelewi, yani yeye ni mtu wa kusahau. Basi lazima afanywe aya hivi, yarfaa ilayhi tusallitu ala qaumin biqadar, ili kuwasambaratisha. Ikiwa kuna kaumu ambayo haitaki yule mtoto aelewe kusoma, kuna watu labda kuna majini, kuna watu wa aina mbalimbali hawataki yule mtoto asome biqadari, kwa kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima afanywe dua hiyo ya aina mbalimbali, fa innahu lala biqadari safa'in talbata ala janabiha, sababu tukiangalia mtu kama huyu tukimwacha, tusipomweka tukamrudisha fahamu yake au tukamtia elimu yake, basi wallahi alazim hatoweza kukaa katika njia iliyokuwa sawa. Atakuwa kila siku tunapoteza pesa. Leo tunakwenda chuo kikuu haelewi, mzazi anatupa pesa haelewi masomo. Mtoto akwambia baba, mimi si kama sitaki kusoma baba, nataka kusoma lakini sielewi. Nikifika karibu ya mtihani mimi nakuwa nasahau kila kitu, au nikiingia darasani mwalimu anafundisha mimi nasinzia, sielewi, naona tafrani, natamani nipige makelele. Kwa mzazi lazima atakiwe kujua ile hali, halafu kumleta katika visomo ili tumfanyie dua. Kama mzazi yuko mbali, labda yuko nchi mbalimbali, lazima atume jina lake tumuombee dua, ili mradi tupate watu. Na tunazungumza haya, tunahitaji watu wa taifa kubwa ambalo litakalosaidia baadaye, watu wenye elimu, watu wenye maarifa makubwa. Ndio maana sisi tuko kuwaombea, na ndio maana tunafanya dua. Basi kwa Jumanne tutafanya dua ya wanafunzi, tunafanya dua ya watu walioko chuo, tunafanya dua za watu ambao wamemaliza shule lakini wana mitihani ya kazi mbalimbali, kuwaombea Allah ili mradi kwamba wafanikiwe. Na wanafunzi wengi tumewafanyia dua na wamerudi katika standard yao ya kawaida. Yani mtu alikuwa akiingia darasani haoni ubao, anaona herufi za ajabu ajabu, akiingia usingizini mtu analala, haelewi kinachosomeshwa. Unamwamsha mwalimu, anamwamsha wewe, mbona unalala? Mbona kiwango chako cha elimu kimepungua? Anamwambia ticha, mimi sielewi, sielewi kabisa, sijielewi, kwa sababu ya hali ambayo unakumbana nayo. Inaweza kuwa hali ya kijini au hali ya kihasadi au kuna uadui au haya mambo ambayo naelezea katika habari za ndoto. Kwa lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa isabau shurtatun khufyatun saraihi. Lakini mtu wa hawa ambao wanaota wako shule Ni watu ambao wanakuwa ndoto zao zinajificha. Yani mtu mara nyingi huwa hawapendi kuhadisia. Watu wanaoota ndoto za shule wanajificha sana kuhadisia, kwa sababu mtu ataona labda mwenzake labda atampita kwenye darasa, labda akimhadisia kwamba kaota hivi. Hapana, hadisia watu wenye elimu ambao wanajua wakakwambia ufanye nini katika hali mbalimbali. Inaweza kuwa imma almaradhi au maradhi au masjun au kifungo au biqudumi ghaib, au ikawa unavutwa vutwa ili mradi usifikie malengo. Wal imani alqiyam bisunna, na imani yako basi ukisimamisha, basi hiyo ni kheri ya Bwana Mtume. Dabaha bil manami juddu ala muawin, unaweza kuona usingizini leo umefaulu sana. Kuna watu wanaota ndani ya ndoto wamefaulu, lakini anakuja mtu kufeli. Sasa ajue kwa nini kaota kafaulu, lakini kwa nini kafeli? Na maana kuna vitu vinasababisha kwamba ile ndoto imekuja katika njia mbaya. Njia gani? Nitakuja kueleza biidhnillahi tabaraka taala. Nimeeleza ndoto hizo ndogo kabisa za elimu na mtu ambaye yuko shule, lakini wallahi alhamdu kwamba wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya Nuru Cinema, labda una mwanao anasoma, labda wewe mwenyewe umemaliza kusoma miaka mingi, labda uko sekondari unaniangalia, uko primary na unaota mandoto haya kila siku unajirudia rudia, basi imma nuksani, imma nuksi au almaradhi au maradhi au masjuni au mefungwa. Kwa hiyo ili kurudisha elimu yako na ukarudi katika standard, basi unahitaji nini? Unahitaji upate dua, unahitaji elimu yako ipate kisomo, unahitaji uombee dua ikiwa. Lakini kuna watu wengine hawa wote wako shule wanasoma vizuri au hawana tabu. Wewe soma na Mungu atakupa elimu yako, huoti. Lakini ikiwa unaota unajirudia ndoto za shule, basi tatizo unalo, lazima unione biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Dama anapatikana Vikindu, Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.